Hata ule mtoto ambaye anasoma CBC, kwa sababu CBC saa hizi inatoka about skills, akipatiwa hii karatasi asome, hauhitaji kuconsult wakili, kwa sababu it is very clear kwamba ile malalamishi ndugu yetu alikuwa amepeleka kotini imetupiliwa wapi? Nje. So in layman's language, the court order that was there before has now been struck out. Sisi watu ambao tunapenda sheria na kuheshimu, tulipopokea hii tulikuja bunge na court server alileta karatasi hii kwa bunge, kwa ofisi ya speaker, atukaambia, "Mr. Speaker, vile ulipokea court order ile ya kusimamisha uteuzi wa William Mutai, kesi imeisha na tumeshinda kesi, order imetoka sasa ya kutupa malalamishi ya Mheshimiwa Lagat. Kwa hivyo uteuzi ya William Mutai na wanachama wa UDA kama majority leader wetu iko pale pale na inaendelea kuwa." Lakini kwa mshangao wetu, tulipoingia kwa bunge kwa hii plenary ya asubuhi, tukijua kwamba speaker atafanya mawasiliano, ndugu zetu ambao katika mrengo hiyo ingine, with instructions from wherever sources they get the instructions from, walikuja wakavuruga bunge hata kabla speaker azungumze, ili kuzuia speaker asiweze kucommunicate kwamba order imetoka ambayo imetupa kesi ya ndugu yetu Lagat nje.
Self autonomy for assembly autonomy.
Autonomy. Yes.
Mtaweka vitu nyingi sasa bana. Mtaweka ya freedom.
Yote ni the same.
Asante sana.
Changanya watu. Unaweka.
Leo tumewaita hapa, ni siku muhimu sana kwa hii assembly yetu ya Nakuru County. Mkikumbuka September, members wa UDA ambao ndio the dominant majority party kwa Nakuru County Assembly, tulifanya our own meeting na tukaona ni muhimu tufanye mabadiliko kwa uongozi wetu ya hapa Nakuru, specifically kiti ya majority leader, na tukaweza kumuondoa aliyekuwa majority leader Mheshimiwa Alex Lagat na tukamchagua Mheshimiwa William Mutai, MCA wa Keringet, mchana. Na baada ya kufanya hayo, tukaleta mawasiliano yetu hapa kwa assembly kisheria kulingana na standing orders zetu, na the speaker of the day akaweza kucommunicate the changes. Yule ambaye tulimng'oa kihaki yake kikatiba akasema kwamba atatafuta njia mbadala ya kisheria, na sisi tukajua kwamba tutapatiwa tarehe kwenda kwa chama kusikizwa na tribunal yetu ya chama ya UDA. Lakini kwa ujeuri na kiburi yake akasema kwamba yeye mahakama ya UDA ama the internal dispute mechanism ya UDA ni koti ndogo sana, na hiyo koti yeye haitambui na hawezi kwenda huko na yeye hawezi kuisikiza. Ndio maana akaamua kubypass UDA akaenda kwa Political Parties Tribunal. Na kwa sababu sisi ni watu ambao tunaheshimu na kutambua sheria, tulipokuwa served na orders ilipokuja kwa assembly, tuliweza kufanya kikao na speaker wetu na akatuelezea kwamba order imekuja, na sisi tukamhakikishia kwamba kama kuna order ambayo tumeipokea, sisi tutaheshimu hiyo court order, tutafanya kesi na outcome ya kesi ikitokea, si maisha yatasonga mbele. Na vile mliona speaker alipo communicate hiyo court order, tulitulia sisi na tukakubali. Na the former ML akaendelea na majukumu yake kama majority leader. Kesi hii iliamuliwa siku ya Jumatatu hii na koti ikatoa uamuzi wake, na tuko na copy hapa at the court ruling ambayo ilitolewa this Monday 11th of November. Now this ruling, as you can see, has been received in the assembly through the office of the speaker. It has been stamped here and it has the stamp of the political parties dispute tribunal mechanism. Mimi nitakimbia tu kwa the last page ya this ruling, kando na story nyingi ambayo koti iliandika hapa. The last page ambayo koti inasema hivi: "In light of the foregoing, we make the following orders. Order number 1, that the preliminary objection dated 30 September 2024 be and is hereby upheld, that the complaint herein be And is hereby struck out, that each party to bear their own costs. Hata ule mtoto ambaye anasoma CBC, kwa sababu CBC saa hizi ina talk about skills, akipatiwa hii karatasi asome, hauhitaji kuconsult wakili, kwa sababu it is very clear kwamba ile malalamishi ndugu yetu alikuwa amepeleka kotini imetupiliwa wapi? Nje. So in layman's language, the court order that was there before has now been struck out. Sisi watu ambao tunapenda sheria na kuheshimu, tulipopokea hii, tulikuja bunge na court server alileta karatasi hii kwa bunge, kwa ofisi ya speaker, atukaambia, "Mr. Speaker, vile ulipokea court order ile ya kusimamisha uteuzi wa William Mutai, kesi imeisha na tumeshinda kesi, order imetoka sasa ya kutupa malalamishi ya Mheshimiwa Lagat. Kwa hivyo uteuzi ya William Mutai na wanachama wa UDA kama majority leader wetu iko pale pale na inaendelea kuwa." Lakini kwa mshangao wetu, tulipoingia kwa bunge kwa hii plenary ya asubuhi, tukijua kwamba speaker atafanya mawasiliano, ndugu zetu ambao katika mrengo hiyo ingine, with instructions from wherever sources they get the instructions from, walikuja wakavuruga bunge hata kabla speaker azungumze, ili kuzuia speaker asiweze kucommunicate kwamba order imetoka ambayo imetupa kesi ya ndugu yetu wa Lagat nje. Kile sisi tunaomba ni hii, nikimalizia, ya kwamba lazima watu watii sheria na lazima watu watambue nguvu ya mahakama. Ndugu yetu alikuwa na option ya kwenda kwa UDA, lakini alidharau chama yetu ya UDA, aka bypass chama akaenda kwa tribunal. Ni kama wewe uko na kesi between wewe na bibi yako, hata hujakaa chini kuuliza bibi yako, "Mbona siku hizi unanikasirikia, unaniwekea chakula na hasira?" Umelenga bibi, umeenda kwa mzee wa kijiji. Sasa ukienda kwa mzee wa kijiji, si bibi atakuuliza mwishowe, "Na baba nani, si ungeniuliza kwa nini nimekukasirikia? Kumbe ilikuwa ndicho tungeongea kwa nyumba na tumalize." Sasa umeenda kuanika mambo ya nyumba nje, kila mtu anajua, unaharibu bunge. Bunge kuna shughuli mingi ya kufanya, kazi yako ni kuvuruga. Leo ilikuwa ende Salgaa, alikuwa na function ya kutengeneza hospitali. Ameona watu wa Salgaa hawana haki ya kujengua hospitali, akuje bunge hapa kutuvuruga. Lakini sisi tunasema tutasimama na hii ruling. William Mutai ndio majority leader wa hii bunge. Hata wakikuja kuimba hizo mawimbo wanaimba ndani ya bunge, wengine mpaka wanakatika kiuno likauka kitambo, karibu wavunjike, kuna tukawashikilia. Waendelee kuimba vile wataimba, lakini mwishowe William Mutai atafanya nini? Atakalia kiti. Na spika wetu tunamheshimu, tunamtambua kama spika wa Nakuru County Assembly. Tunakuomba fanya haki na uamuzi vile inafaa, vile ulicommunicate ile order ya kwanza na sisi tukasikiza tukatii, pia hii utacommunicate. Sheria imekupatia njia kadhaa. Ikiwa utasumbuliwa ndani ya bunge, uko na mechanism ya kutoa hii communication through other means, na lazima utatoa kwa sababu the order is here, unless tuambiwe kwamba kuna zile orders zinaheshimika na kuna zingine ambazo zifanye nini. Asanteni sana, wacha nikaribishe Mheshimiwa Gadhanwa. Uliza.
Je, maoni yako kwa wananchi? Wananchi kuna matarajio ambao wanahitaji, pengine nyumba irudi in order ndio mambo iweze kusonga.
Asanti.
Unaweza kuambia?
Wananchi wa Nakuru County, mkiona ile kelele ambayo timu hii inajiita Team Freedom tunaongea ni kuhusu masuala yenyu na hapajaharibika jambo. Sisi nia yetu ilikuwa hii kesi ikishaisha, because this is an internal UDA affair. Hata MCAs wa Jubilee wale independent hawana haki kuingilia maneno. Hii ilikuwa ni mambo yetu ya chama. Now that imekuwa resolved, the next step was for us kuita mkutano wa UDA MCAs tukubaliane, tusonge mbele, ndio ili iweze county pia iweze kusonga mbele. Sisi wote hapa tunaona kwamba hawa ni MCAs walipitisha budget juzi, walipitisha project zao kwa hiyo bajeti, na wananchi wanataka kuona kwamba hizi miradi zinaanza lini ya hii mwaka 2025 2026, na sisi tuko tayari kupitisha mambo yote. Kwa hivyo tunaambia wananchi wa Nakuru County mambo haitaharibika tukiona tuko na nyinyi, tutaendelea kuwatumikia vile mlitupatia mandate.
Na sisi hatutafunga macho mchana. Usiku tuna mtu afunga macho, kuna giza, lakini mchana kwa sababu kuna mwangaza, macho yetu iko ngangari. Mahali tunaona mambo yaendi mzuri, tutarekebisha. Mahali mambo yanaenda mzuri, tutapiga makofi, kwa sababu at the end of the day tuko na contract na nyinyi na lazima tutadeliver kwa hiyo contract. Wacha nimkaribishe mwenzangu jenerali kutoka Eburru Mbaruk, kijana shupavu, mwanajeshi kamili, Mheshimiwa Gathanwa.
Nakuru freedom.
Karibu.
Freedom Nakuru freedom.